Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, kama upo Kenya, Tanzania, Rwanda, Burundi na popote pale ulipo, basi karibu sana. Umela Media ni sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti za michezo na burudani, na hii leo ripoti nilionayo ni kuhusiana na mchezaji Prince Mpumelelo Dube ambaye siku za hivi karibuni walipelekana TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, na Prince Mpumelelo Dube akidai kwamba yeye na Azam mkataba wake unaisha 2024 na Azam akidai kwamba mkataba wao na Dube unaisha mwaka 2026. Lakini mwisho wa siku ni kwamba TFF wenyewe wakaja wakaamua kwamba Prince Mpumelelo Dube bado ana mkataba na Azam, na ili kama anataka kuvunja mkataba wake basi awalipe kiasi cha shilingi milioni 500. Sasa mara baada ya kuwa hukumu hiyo imetoka, hivi sasa inaelezwa au zipo tetesi zinazosema Simba Sports wamesha malizana na Prince Mpumelelo Dube kwa ajili ya kuja kuboresha eneo lao la ulinzi. Sasa habari kamili ipoje? Kabla bado sija kujuza kiundani zaidi, ni kukumbusha pia kubonyeza neno subscribe kama bado hujabonyeza hilo neno, kwa litasomeka subscribe. Usiache pia kubonyeza alama kengele zote ziweze kukufikia pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swak Saidi na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa inaelezwa kwamba Simba Sports wameshamalizana na mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube ili kuja kuongeza nguvu kwenye eneo lao la ushambuliaji ambalo kwa hivi sasa limeonekana kuwa butu. Kumbuka kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mmoja kati ya wachezaji ambao walifunga Simba kipindi wamekutana na Azam kwenye dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Lakini pia Dube amekuwa akifunga pia Simba kwenye mechi kadha wa kadha hata kwenye misimu mbalimbali, na bado ukiangalia kiwango chake ni kizuri sana. Na pia Dube anahusishwa kuindwa pia na klabu ya Young Africans. Unaona, yote katika yote ni katika kuhakikisha kwamba timu zinaboresha makali yake na namna moja ama nyingine ya kuhakikisha kwamba msimu ujao wa mashindano basi unakuwa imara zaidi kwa upande wao. Lakini mpaka hivi sasa Prince Mpumelelo Dube yeye mwenyewe bado hajaweka wazi kuhusiana na ofa ambazo zimeshushwa na Simba Sports Club kwa upande wake. Lakini vile vile hata Young Africans wala timu yoyote ile, na hii na kutokana na kwamba bado msimu rasmi wa usajili haujafunguliwa, kwa inawezekana kuweka wazi mapema kukaleta changamoto aidha kwake au kwa timu ambayo itakuwa inamhitaji. Tofauti na kwamba kama kisubiri msimu wa usajili ukafika, maana yake ni kwamba itakuwa ni rahisi kwake pia kufikia wakati huo akawa ameshafanya maamuzi sahihi juu ya sehemu ipi ambayo anatakiwa kwenda kusakata kabumbu, kwa sababu mpira ndio kazi yake ambayo inamweka mjini. Mwisho wa siku tusubiri tuone Dube na Simba wameshamalizana au vipi. Kupitia hapa hapa Umela Media, kila ripoti utaipata na hakuna jambo ambalo litakupita bila kufahamu.